Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ASAM Online TV. Ikiwa sisi ni jamii, leo tumeweza kufika katika mtaa wa Mtopepo ambapo tumekutana na Madrasa Noor Islamia, ambayo kiukweli hali ya madrasa hii hairidhishi, na hapa walimu na wanafunzi wanaeleza hali halisi ilivyo ya madrasa hii.
Fata alif maddi ta. Ta fata alif maddi ta. Ba dhammateni bun. Ba dhammateni bun. Kitabun. Kitabun.
Kadhia yetu kubwa katika madrasa yetu hii ambayo tumeianzisha miaka 5 nyuma mpaka kufika leo, tuna kadhia kubwa ya eneo la kusomeshea, eneo ambalo tumezunguka na tumetafuta wafadhili, lakini bado mpaka sasa hivi hatujafanikiwa katika kupata sehemu hiyo. Alhamdulillah, kajitokeza Muislamu kutaka kutuuzia nyumba ambayo ina gharimu milioni 28, na nyumba ambayo kwa sasa hivi mwenyewe ni rasmi katuwekea sisi kwamba ni sadaka yake kama ni watoto wapate kusoma pale. Lakini kwa sisi hali zetu, au kwa mimi hali yangu kama ni mwalimu na hali za wazazi wangu, hatuna uwezo wa kununua nyumba ile. Kwa hiyo tunachoomba kwa waumini, kwa Waislamu, waliokuwa Muislamu, wasiokuwa Muislamu, kujitokeza kuweza kutusaidia tuweze kulinunua hili eneo na hao watoto wetu wapate sehemu hasa mustaqimu ya kuweza kusoma na kuendeza kulisogeza mbele neno la Allah, kalimatullah.
Ta fatha ta. Ta fatha ta. Ain fatha alif maddi a. Ain fatha alif maddi a. Mim dhammateni mun. Mim dhammateni mun. Ta'amun. Ta'amun.
Kwani vijana wetu wakipata elimu na wewe uko umechangia katika suala lile, basi amini na wewe Allah anakupa malipo makubwa katika sadaka yako ile. Tuamini kwamba jambo kubwa katika maisha yetu ni jambo la kutoa. Ni jambo ambalo sasa hivi sheitani amelikalia kidedea ili tusiweze kulifanya na tuweze kwenda katika njia nyingine ya maasia, ili tuache katika sadaka hizi za kutoa, kwa sababu jambo la kutoa ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Atakuja kusema mja pale ambapo roho inatolewa kumwambia Mwenyezi Mungu, Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe muda mchache tu nirudi tena kule duniani ili nikatoe swadaka niwe katika watu wema. Mwenyezi Mungu atamjibu mja yule, atamwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Haiwezekani tena sasa hivi nafsi ambayo ishakuja kwangu mie kurudi tena, yani nafsi ambayo tayari ishafika muda wake kuondoka duniani kurudi tena. Sasa tuangalie hii opportunity tuliokuwa tunayo sasa hivi hapa duniani.
Madda. Madda. Madalif. Madalif. Mada asiliyu. Mada asiliyu. Au nasba. Au nasba.
Tuitumie hii nafasi kutoa kile ambacho Allah katujalia. Tujitahidi kutoa kile ambacho Allah katujalia kuwa nacho, kwa sababu unapotoa Allah anakuzidishia zaidi. Lakini sheitani anatukalia kidedea ili tusitoe, tuende katika njia mbaya. Kwa hiyo tunawaomba waumini kuliangalia kwa jicho la tatu hili swala. Watoto wetu sasa hivi hawana sehemu, na kila kukicha idadi ya watoto wetu inaongezeka, kwa sababu mimi nilianza na wanafunzi wachache sana, na hii madrasa tuliianzisha kidogo iliumba na kuiumba kwenyewe kwa sababu ya sehemu tu. Sasa hivi tumepata alhamdulillah Muislam katustiri, baadhi ya siku tunasoma hapo ukumbini. Ikiwa kuna changamoto hapo ukumbini, wallahi tunakuwa tunasoma hapa nje. Tunaweka torobali na tunaendelea kusoma masomo yetu. Kwa hiyo wajitokeze Waislamu katika swala hii. Hii ni fursa kubwa mbele ya Allah. Fursa kubwa sana mbele ya Allah kuona vijana unawastiri, unaweka sehemu ambayo nzuri, halafu wanapata kusoma kitabu cha Allah. Jambo kubwa sana hili. Inshallah, kwa yoyote ambaye anania kusaidia katika jambo letu hili, tunaomba anitafute mimi mwalimu wa madrasa hii kwa namba 0774 23 44 16 au 0629 93 44 16. Hii ni Halotel. Wito kwa Waislamu, tunaomba mashirikiano yenu katika suala hili. Sasa hivi Waislamu wengi tumekuwa tuko nyuma katika kulipambania neno la Allah au kitabu cha Allah, na ndio maana tunatoa kizazi ambacho mbeleni huwa hakina maadili, tunatoa kizazi ambacho mbeleni hakina hamu ya kuisoma dini ya Allah. Kwa hiyo wito ni kwamba tunatakiwa sisi Waislamu tupambanie hii neno la Allah, kitabu cha Allah, ili watoto wetu wakisome kitabu cha Allah na waweze kumjua Allah kwa njia ya tauhidi na kumjua huyu kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye alipata shida katika kulingania dini mpaka ikatufika sisi. Wallahi hii ni fadhila kubwa mbele Allah katika swala la kutoa. Ama wito mwingine, siku hizi kumeingia hali ya utapeli katika mitandao. Kwa hiyo tujitahidi katika kutoa kwetu. Mtu ambaye katafutwa kinyume na mie, basi atambue siye mie huyo. Namba zangu nilizozitoa zipo hapo kwenye skrini, na nyingine hizo nilizozitaja, na nyingine za benki pia zitakuwa zipo kwenye skrini. Kwa hiyo ina maana kama itakuwa kuna mtu kakutafuta kinyume na namba hizo akajitambulisha ni yeye ustazi anahitaji msaada, hapana. Jambo la kwanza umuulize, wewe ndiye Ustazi Khalifa wa Mtopepo? Madrasa yetu kwa sasa hivi ipo mkabala na Masjidi Munawwara Mtopepo.
Kwa sasa hivi tunahitaji msaada kwa sababu tunasoma katika nyumba ya mtu na umo ndani tunaekea vitu, na hapa nje ndo tunapokaa, tunatandika mabusati, tunaweka maturubali pamoja na ikija nini mabusati, ikija jua tunaondoka tunakaa pembeni. Dada zetu, ndugu zetu, tunakuombeni mtusaidie, kwa sababu hapa hapa ndo atakayekuja kutoka imamu wa baadaye, na sisi sote ndo atakayekuja kutuongoza baadaye ili kuja kusaidia jamii.
Ana akrau fi hadisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, ataani minallahi wal ajlatu minashaitan. Baihaqi. Tafsiri: upole unatokana na Allah na hasira zinatokana na shetani. Mapokezi Baihaqi. Wahunna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ana amamakum fi hadisi Arba'in Nawawi an Abi Muhammad Hasan ibn Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radhiyallahu anhu qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka rawahu Tirmidhi wa Nasai wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihu.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama tulivyowasikia walimu na wanafunzi wa madrasa hii ambapo wameweza kueleza changamoto zinazoikabili madrasa hii na wanaomba msaada kutoka kwa Waislamu na jamii kwa ujumla kuweza kutoa msaada wa hali ya juu ili kuweza kuiokoa madrasa hii. Mimi jina langu ni Huzaima Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan.